Taarifa kuliko mtu yoyote. Aikuti we mwana kwa noni atukumbuka kuskulu, itamfikia mamake. Ah, kumbe mimi nasemwa, nadhalilika. Atakuwa na ile kunungunika fulani, hata kama yeye, hata kama ataonyesha kama imemuuma, lakini utakapomfikishia taarifa, hakuna mtu anayependa taarifa mbaya imkute. Angalau tujue hao watoto wamechukuliwa taarifa, yani wamechukuliwa jukumu gani, na mtoto ambaye ameshika mimba kitu gani mmefanya kama warning kwa wengine, wakiona wasema hii haitakiwi shuleni kwetu. Vipi hayo mazingira ya kubeba mimba shuleni, mnawapa adhabu gani ambayo kweli hata mtoto wangu mimi akiona yule ameadhibiwa hatotamani kwenda kubeba mimba? Na wale waliowapa mimba unawafanyia kitu gani? Angalau tushirikiane na hao wazazi, mwambie kabisa sisi tunaamua kisheria, ili wao wanajua kabisa na wao kwamba mtoto wangu akipata mimba nyumbani, mtoto wangu akapata ujinga wote hapa nyumbani, ni jukumu zito nimelibeba. Hivyo tu.
Ndugu zangu, mmemsikia alichoongea hapo? Sisi oye! Na ni kweli wametega sikio.
Kute yuko hata hapa.
Wametega sikio.
Ukute tu kwa tujui kama ni wa kwetu.
Wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinafanya nini kinaendelea. Sasa kuna taratibu ambazo wanaweza wakatueleza kama hizi taratibu zinakaaje. Karibu mwalimu.
Asante. Tangu mwanzo nilipoongea nilisema hivi, taratibu huko hivi, mimi siwezi kuja huku kwa raia kusema chochote. Mimi nina mipaka yangu ya utendaji wangu wa kazi, kwamba nikisha baini watoto watoro na sababu zilizompelekea mtoto akawa mtoro, naziainisha, nazipeleka kwa mtendaji. Yeye ndio mwenye wananchi, yeye ndio anayefuata sheria za namna gani afanye huko. Na hapa nilipo, wakati wanafika nimesema hivi, wakati nafungua na nazungumza mwanzo, wale watoto wa mara ya kwanza wote ni watoro tu, watoro, hakuna mimba. Ila taarifa niliyoipata jana ndio inahusu watoto ambao inasadikiwa wana mimba, bado sijathibitisha, hayo ni maelezo tu, ambapo sasa ile taarifa ndio nilikuwa naendelea kuiandaa. Barua tayari nimeshachapa na kuainisha majina ya watoto, mitaa wanayotoka mpaka balozi nimetoa na maelezo ili kumrahisishia mtendaji ni namna gani atawapata wale watu. Na nimesema katika wale watoto ambao inasadikiwa ni wajawazito wako 7 inayosadikiwa. Wawili wazazi walikuja kusema, kuna hao uliowataja, wazazi wao wenyewe walikuja kusema kwamba hawa watoto wetu ni wajawazito na ile kesi yao iko polisi. Na katika hawa tena watano niliokuwa nao hapa, mzazi mmoja amefika leo, nikamwambia taratibu gani azifanye, lakini wakati huo huo mimi naipeleka taarifa kwa mtendaji, bado sijamkabidhi, haijafika mezani kwake. Na kuna mzazi mmoja jana mimi sikufika, kuna changamoto nilikuwa nayo, ananiambia makamu ananipa ripoti leo, kuna mzazi pia alikuja, yeye alienda polisi kupeleka taarifa ya utoro wa mtoto wake ambaye naye inasadikiwa ni mjamzito. Na kule polisi walituhitaji kupata attendance ya mtoto na registration number kama sahihi ni mwanafunzi, tulishatoa hizo taarifa. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi.
Kuna sehemu sijaelewa vizuri kutoka kwa mwalimu, nina wasiwasi. Kwa mwalimu mkuu amesema wawili wameshajulikana huko, ila watano walio na ujauzito waliowasikia wapo ambao anao hapa, sijajua si anao hapa hapa shuleni wanasoma au la, kwa sababu nina wasiwasi na wakwangu yupo hapa, kwa nisije nikawemo na mimi kwenye watoto watano hao. Nimetulia tu, sijui kinachoendelea, kumbe mwalimu ameshasikia. Kwa hilo ndo nina wasiwasi, naomba kuelewa kidogo hapo.
Tunapofungua shule juzi, nilifunga shule na watoto wote wakiwa salama. Lakini tulipofungua juzi watoto watano hawajarudi. Ndio hao naendelea kuwafanyia tena kazi. Sio kusema ninao hapa shuleni, nina majina yao naendelea kuyafanyia kazi ili nipeleke kwa mtendaji taarifa iliyo kamili, asiwe tena anaanza kurudi tena kuniuliza tena mimi maswali ambayo nitashindwa kuyajibu. Kwa hiyo hata tunapochukua hatua lazima mimi niwe na maelezo ya kina, niwe na taarifa zilizo sahihi, Ili tunapochukua hatua tuwe tunachukua hatua kwa kitu ambacho kinafahamika vizuri.
Mheshimiwa, nimeomba taarifa hapa. Sasa hapa ni ukweli na uwazi. Hao watu hao itakia sasa ungewataja majina ili tuwajue, kwa sababu utaanza nani kwamba mnafanya tu upelelezi wewe na mtendaji, wewe na mtendaji. Sasa sisi tuko na nini? Wataje wote hao watoto watoro hao, watajwe hapa tuwafahamu.
Ili niweze kuthibitisha kama huyu mtoto ni mjamzito lazima nimpeleke hospitali. Nimesema hapa sina uhakika, naendelea kuyafanyia kazi na siwezi kumpelekea mtendaji wakati sijafanyia kazi. Maelezo ya mtu sio uthibitisho. Sisi tunacheza na daktari. Mimi taaluma yangu ni kumpa mtoto taaluma basi, lakini taaluma ya kujua ni mjamzito, hata kama naona tumbo ni kubwa, siwezi kusema huyu ni mjamzito mpaka daktari aniambie. Kwa hiyo ndio utaratibu tulionao. Kwa hiyo siwezi nikamthibitishia mimi mtendaji kumwambia mtendaji hawa watoto ni wajawazito wakati sina uthibitisho wa daktari. Lazima daktari aniambie. Nitakapompelekea daktari nikawapima, ndio nawapelekea sasa maelezo, nampelekea maelezo kamili mtendaji. Na kama hawajaendelea kufika shule nitawapeleka kama watoro wa kawaida. Yeye ndio anaweza kusema katika utoro wao nimewafuatilia huko mtaani, tatizo lao ni hili.
Njisi oye. Umeona mwalimu alivyojibu? Hii mikutano hii tunajua siku hizi tunaandishwa habari. Huyu ni Kasumulu TV. Kesho kutwa jioni mnashangaa iko kwenye ITV na nini na nini. Kwa hiyo hawezi kudhibitisha vitu ambavyo havijapimwa. Hili nilijua toka mwanzo kutaka kumforce aseme. Hatuwezi tukawa tunachukua tu mambo mengine ya mtaani alafu tunayaleta kwenye vitu ambavyo ni serious. Haiwezekani, haiwezekani hata siku moja. Mwalimu, mimi mwenyewe nilikuwa nakupima hapa. Kweli wewe ni mwalimu mkuu au vipi? Umedhibitisha ni mwalimu mkuu. Umejibu vizuri sana. Haiwezekani, inatakiwa awe na vipimo. Unamtaja leo mtoto wa watu mbele ya nani hapa ana mimba, kesho anakuja hapa hana mimba. Akienda kwa viongozi wakubwa huko ni balaa.
Anafungwa.
Sisi hatutaki kuwachonganisha watu. Tunataka sisi wenyewe tujitoe hapa tulipo. Sijui mmenielewa? Hawa watoto watoro, hawa nini, tunataka tutoke hapa tulipo. Na kwa jinsi ambavyo mnachangia, nina imani hapa tulipo tutatoka tu. Shule ni ya kwetu, tuliijenga wenyewe. Walimu hao wamekuja kuja kutusaidia sisi. Kwa sababu hii shule ni ya kwenu nyie, sio ya walimu. Walimu wameletwa hapa kwa ajili ya nani tu. Nyie ndio mlifikiria baada ya kuona hali sio nzuri, watoto wanaenda mbali zaidi. Tumewaokoa kwenda wapi? Kwenda kule Katumba Songwe. Leo yanakuja kutokea, tuko hapa hapa, watoto hawaji shuleni. Unaona sasa hiyo sokomoko hii. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tunakwenda vizuri. Mwalimu umejibu vizuri sana, hata mimi ningekushangaa kwa sababu ungejibu tu ningekwambia hebu tupe hivyo vyeti vya watoto hao ambao wana mimba. Sasa umeeleza kitu ambacho sisi tunakiona sahihi. Ndugu zangu, tunaendelea. Ninawaombeni kama mnaweza mkaona mmechoka, mmoja anasimama ananyosha mkono anasema, bwana mheshimiwa diwani, sisi tumechoka, twende kwenye maazimio. Mtasema nyie. Mimi leo nataka niwasikie leo nyie wenyewe. Kuna wengine hapa hawajasema. Kuna wengine hawajasema hapa, ila naona tu wanatingisa kichwa. Akiongea mwingine unakuta anatingisa kichwa hivi. Umenielewa?
Sasa mwalimu, kwanza mimi nakupongeza kwa kutotaja wale watoto ambao wana mimba na ambao wameenda kuolewa huko, kwa sababu huna uthibitisho. Ungetaja tu hapa, mimi kama mkuu wa chama ningekuchukulia hatua sasa hivi kwamba Kachala, hebu mshike huyo hapo atueleze, atupe vithibitisho vya watoto wale watoto ambao wana mimba, nipe vithibitisho hapo, si ndio? Lakini uzuri ni kwamba umesimama vizuri kabisa, umekiheshimu chama, umemheshimu diwani, ukamheshimu na afande hapa. Mimi nakupongeza sana kwa hilo, upo standard. Mwambuli, naomba kaza uzi. Mimi nikikumbuka tupo kwenye kikao pale cha chama, diwani alitaka kupigana ngumi na mtu, na mjumbe mmoja, mjumbe wangu kwenye chama anasema kabisa kwamba unatudanganya, shule hamna wala nini. Lakini mimi nikawa na diwani naambia, wewe mjumbe unakosea. Yes, ndo ana vikao kule, anatuletea taarifa. Wewe umekaa huku nyumbani unaanza kutuletea kutuambia sisi habari za kutuaminisha kwamba shule haijengwi. Lakini leo shule hii hapa. Wametuletea walimu. Kwa hiyo walimu tuwaunge mkono. Mimi kama mkuu wa chama kata ya Njisi, naomba sana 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 wazazi tufanye ushirikiano na walimu. Tusimuelewe vibaya mwalimu wakati ananipigia mwanangu. Baada ya kusema hayo, mimi napenda naomba niseme.
Asante sana mwenyekiti wa chama huyo, tunakushukuru.
Tumefanya mikutano mingi kwenye hapa Njisi, si ndio? Kirambo, Njisi, tumefanya mikutano mingi na hii timu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hii shule si ya kuichezea.
Wazazi mnapaswa muwe makini na hii shule, na hii shule iwasaidie watoto wenu wapate matokeo mazuri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kumekuwa na kasumba ya kuwalea watoto isivyotakiwa. Watoto wanashinda kwenye video, huu ni mpaka. Wanashinda kwenye video, wanashinda kwenye vilabu, wanashinda wapi, na hata pale unapomkamata mzazi anaanza kelele. Sasa mimi nimerudi hapa. Sasa hivi nitaanza kuwakamata. Hilo ni la kwanza. Kusisitiza kwamba hao wanaolawiti watoto au wanaobaka wajaribu kuacha vitendo hivyo. Hao wanaofanya ukatili kwenye familia, unampiga mke au mke anampiga mume, hivyo vitendo viishe, vijaribu kupungua. Unanielewa? Mimi nimemaliza.
Mtazamaji wetu, mambo yanakuwa kama hivi sasa. Baada sasa ya wazazi kupata majibu, suluhu imekaa vizuri.
Tuweze kujua nini kiliendelea hapa katika mkutano huu. Mzee, habari za leo?
Habari za leo nzuri.
Ndio, natumaini uko salama.
Ndiyo kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Shabani Buruhani Swalehe.
Safi sana. Na huu mkutano umeuchukulieje?
Huu mkutano nilivyouchukulia mimi, nimeuchukulia kuwa ni mkutano nyeti kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza hapa shuleni, ambayo ni changamoto za hapa shuleni kwa ajili ya watoto hawa wanafunzi wanaoyafanya. Ndio huu mkutano uliwekwa kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto, kama sio kuondoa basi kupunguza changamoto hiyo.
Ambazo ni changamoto gani hizo?
Changamoto hizo, watoto wana shughuli ya utoro.
Naam.
Moja, utoro, kulawitiana, vile vile wanapata mimba na wanashindwa kufanya masomo, kuendelea na masomo.
Ndio.
Ili changamoto hiyo ipungue au iishe, nimetoa wazo la kusema kuwa basi tuunde kikosi ambacho tuweze kufuatilia wale watoto watoro pamoja na wale wazazi wakaidi.
Ndio, watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Nilusiwe Kabona.
Lucia Kabonde. Naam, naona leo ulikuwa kwenye mkutano huu wa shule hapa. Mlikuwa na mada nyingi nyingi mlikuwa mnazizungumzia, lakini je, una jambo gani la kuambia watazamaji ambao wapo hapa wao hawajapata neema kufika hapa?
Mimi nadhani lengo kubwa la kikao na huu mkutano ilikuwa ni kuhusu utoro wa watoto shuleni.
Naam. Naam.
Watoto wengi shuleni hawafiki. Kwa mfano tumetajiwa idadi ya watoto ambao ndio hawahudhurii kabisa shuleni na ambao wanafika shuleni kwa kubipu yani. Kwa hiyo sasa ilikuwa lengo ni kwa ajili ya kuweka sawa ili tukae nao watoto waweze kusoma, maana elimu ni hazina kwa mtoto. Kwa hiyo kama ni hazina kwa mtoto inabidi wazazi na walimu tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo lengo tulilokaa hapa ni kwa ajili ya kuwekana sawa ili walimu na wazazi tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwa ajili ya kuwaweka watoto sawa. Maana watoto wanashinda polini, tutafanyaje ili tuwatoe humo polini? Watoto wanashinda kwenye mavideo badala ya kusoma, tutafanyaje ili tuwatoe humo? Ndio ilikuwa ni lengo kubwa la kikao ili watoto waweze kurudi shuleni.
Hapa tunakutana na kiongozi ambaye pia naye alikuwepo katika mjadala huu ambao ulikuwa unaweza kudandavuliwa vizuri kuhusiana na mambo ya wanafunzi na wazazi. Watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jetruda Ndulile, na afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Njisi.
Naam. Na una jambo gani la kuambia watu ambao ni wazazi ambao hawafiki katika mikutano kama hii?
Wazazi ambao hawafiki kwenye mikutano, yani naweza nikamwambia wanakuwa kikwazo kwenye yale ambayo tunakuwa tunajadili, kwa sababu wakati mwingine anakuwa anamuhusu yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini hajafika, na mwisho wa siku huko aliko anaanza kulalamika, labda maamuzi yamechukuliwa, yeye hataki au vyovyote, lakini anakuwa hajaridhika na yale maamuzi ambayo yamechukuliwa. Kwa hiyo nawasihi wawe wanafika kwenye vikao, wawe wanafika kwenye mikutano, kwa sababu ambao hawafiki kwenye hii mikutano ya shule, hata kwenye mikutano ya mtaani huko unakuta hawafiki. Kwa hiyo unakuta wanakosa mambo mengi, lakini mwisho wa siku wanaishia kulalamika. Ndio.
Asante sana dada.
Asante.
Asante. Naam, umeona unapata mawili matatu na jizidi kujifunza kwamba vikao kama hivi vinapoitwa shuleni inabidi ufike ili uweze kupata tuition ama uweze kupata uelewa. Watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Enoki Patrick Mwakwere.
Naam. Na je, umeuonaje kwanza mkutano?
Kweli nilikuwepo mkutano, nimeuona ni mzuri. Tunawashukuru walimu wetu kwa sababu ya kutoa malalamiko ambao sisi wazazi hatuwezi jua. Watoto wanatoka nyumbani, tunaamini ya kwamba wamefika shuleni, lakini kumbe watoto shuleni wengi wao hawafiki, na kufika kwamba mpaka diwani aite mkutano kwamba tukusanyike tujadili ni namna gani tunaweza tukaliweka hili sawa ili watoto wetu waendelee na shule. Kwa nimefurahi sana kutokana na hili ili watoto wetu waendelee na shule, maana shule ni Kufungua ni elimu kwao kusaidia watoto wetu ni namna gani wanaweza wakajisaidia huko mbele katika maisha yao.
Hapa tupo katika shule ya Njisi ambapo hapa tunakutana na kiongozi ambaye alikuwa katika kamati hii ya shule na tunatamani tumjue kwamba anaitwa nani na anatarajia nini baada ya mkutano huu. Mzee, habari za leo?
Salama, habari ya kazi.
Salama mzee wangu. Watu wanatamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Joseph Mapunda, afisa elimu kata.
Ofisa elimu kata. Naam.
Msemaji na mtetezi wa masuala ya elimu ngazi ya kata kwa wanafunzi.
Naam.
Kwa maana kwamba yote ambaye anakuwa ameandikishwa darasa la kwanza afikishe elimu yake ya mwisho na afikishe ndoto zake.
Naam. Na nini hasa mpango mkakati ambao mmeweza kupanga juu ya wanafunzi ambao ni watoro hawafiki shuleni, lakini pia na wale ambao wanapata mimba wakiwa shuleni?
Kwanza kabisa mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viashiria vyote vya utoro kwa wanafunzi vinadhibitiwa mapema. Mapema asubuhi, kama inavyosemekana udongo wahi ungali maji. Kwa maana hiyo basi mkutano huu ulikuwa na makusudi ya kuepuka mtoto asiwepo wa kutoroka shuleni. Kwa maana hiyo wazazi tuliwaita leo ili kuhakikisha ni mzazi yupi ambaye atimizi wajibu wake kwa mtoto wake kama mzazi. Unafahamu kabisa katika kudhibiti utoro shuleni na haki za mtoto kuna makundi manne. Jamii, mzazi, mwanafunzi na mwalimu mwenyewe. Kwa kama afisa elimu kata nina jukumu la kuhakikisha kwamba ndoto za mtoto zinafikiwa, kuhakikisha kwamba mtoto hatoroki shuleni bila sababu za msingi. Kwa hiyo wazazi na maazimio yao kwanza ni kutengeneza timu kakati ya kuhakikisha kwamba watoto wote walioandikishwa au kuripoti hapa na kusajiliwa wanafikisha kiwango cha mwisho cha elimu ambayo tunataka kwenye ngazi ya kata.
Naam. Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante sana. Naam, umeona elimu hii umeipata hapa. Wewe ambaye bado hujapata elimu hii, tafadhali hakikisha una subscribe then unafuatilia ukurasa wetu wa Kasumulu TV ili uweze kupata matukio haya na elimu hii. Usitoke.
Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, moja kwa moja tunakutana hapa na mwalimu mkuu. Mwalimu, hongera na kikao kizuri ambacho kimefanyika hapa shuleni.
Nashukuru sana.
Hongera sana mwalimu.
Asante.
Watu wangetamani kujua mwalimu, jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Mwalimu Neema Helbert.
Mwalimu Neema.
Ndiyo.
Nadhani leo tulikuwa na mjadala pia kuhusu wazazi, lakini pia kuhusu wanafunzi ambao ni watoro. Lakini katika mjadala huu umejadiliwa kwamba ni wanafunzi kadhaa kama 17 hivi ambao kidogo kuna changamoto ya kutokufika shule.
Ndiyo.
Na kama mwalimu mkuu wa shule hii sasa, ulikuwa na wito upi kwa wazazi ambao pia nadhani pia wanafahamu au kutokufahamu kutokufika watoto wao shuleni?
Nashukuru. Mimi nishukuru tu kwamba ombi langu nililolipeleka kata kwenye ofisi ya Kamaka wameweza kulifanyia kazi, kwamba tumewaita wazazi, tumeweza kuweka mikakati ya namna gani ya kuweza kudhibiti utoro wa wanafunzi, kwa sababu utoro ndio namna moja, ni sababu mojawapo inayofanya kushusha taaluma ya shule, kwa sababu mwanafunzi hapati mtiririko sahihi wa masomo darasani.
Ndio. Bwana, safi sana. Lakini labda ulikuwa na wito upi tena? Kuna wanafunzi pia wanakutazama pia wanakusikia. Unajua unapoanza kusimamia kwenye kweli, mwalimu wengi wanakuwa wanakuchukia. Lakini kama mwalimu nakupasa usimamie katika ile kweli ili shule yetu ifanye vizuri. Lakini pia kuna wazazi ambao pia unapowashughulikia wanafunzi, unapowajibisha wanafunzi kwa viboko, kwa adhabu yoyote, wazazi wanaposikia wengine wanachukia, pia wanakuwa na kauli mbaya kwa walimu. Ulikuwa unakuwatakia nini wazazi ambao pia hawana kauli nzuri kwa walimu?
Kikubwa ni kuelimishana tu umuhimu wa watoto, kuwaweka katika mstari, kwa sababu kisha elimisha watoto umeelimisha jamii ya kesho, na hawa watoto ndio taifa la kesho, na hawa watoto ndio walimu wa kesho, hawa watoto ndio viongozi wetu wa kesho. Tusipowajenga katika utaratibu unaofaa, tusipowajenga katika taaluma inavyofaa, hatutapata jamii iliyo bora. Ni kuelimishana tu.
Ndio. Lakini leo tu katika kikao cha leo kumetengenezwa kamati kwa ajili ya kuwafuatia wanafunzi ambao pia sio wahudhuriaji wa masomo, watoro kifupi. Labda kama mwalimu, hii jitihada ya wazazi na viongozi wakichanganyikana kupeana mawazo mpaka kufanya kuitengeneza hiyo kamati, je, una uhakika kwamba hii kamati inaweza kufanikisha watoto wetu na wanafunzi wetu kuwahi kufika kwa wakati shuleni?
Mimi ninaamini itafanikisha. Ninaamini 100% kwa sababu ya mwenyekiti wetu thabiti wa Kamaka, Mheshimiwa Diwani, anaweza ataisimamia vizuri na itafanya vizuri.
Tunashukuru mwalimu.
Asante.
Nini sababu ya huu mkutano ambapo ulikuwa unaendelea hapa katika shule ya sekondari Njisi? Naam, kiongozi, habari za leo?
Salama kabisa.
Naam.
Mimi ni washukuru sana waandishi wa habari, lakini dhumuni hasa la huu mkutano ambao ulikuwa hapa kikubwa ni kutaka kuhakikisha tunamaliza tatizo la utoro katika sekondari hii ya Njisi.
Naam.
Katika kumaliza hili tatizo ndio maana mimi nikaona sasa niitishe kikao hiki cha dharura. Cha dharura kuwaita wananchi hao ambao wenyewe ndio waliijenga hii shule wakisaidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini viongozi wengi tumepata bahati sana wa kuja hapa. Mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, hii shule kama ya kwake amekuja sana hapa. Mkuu wa wilaya, hii shule kama ya kwake amekuja sana hapa. Mkurugenzi amekuja sana hapa. Chama wilaya wamekuja sana viongozi wa chama hapa. Umenielewa? Nikisema hivyo ina maana ni jicho la serikali kwenye hii shule. Sasa nikiwa mimi kama kiongozi, nikiwa nasikiliza malalamiko ya wananchi huko kuwa sasa hivi shule ile watoto wengi wamekuwa watoro. Kwa hiyo lazima mimi kama kiongozi nichukue jukumu la kuweza kutatua hili tatizo. Na ndio maana umeona tumeufanya huu mkutano, na mkutano umefanikisha sana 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 kuwa katika maadili mengine. Sisi kama viongozi hatuwezi kufurahi. Kwa hiyo sio kana kwamba akikamata yule mtoto eti mashtaka ni ya yule mtoto. Hapana. Haya mashtaka anapiga baba, hata kama baba anapiga bia huko, anafanya mambo yake mengine, sisi tukimkamata baa huyo huyo ndio tunakula naye sahani moja. Wale watoto wataeleza
Manake mtoto akikamatwa anayepaswa kuadhibiwa ni mzazi.
ni mzazi moja kwa moja.
Mzazi. Kama kini hiyo.
Moja kwa moja.
Kama kini. Mtoto akikamatwa, mtoto wako wewe utajibika. Hasara ni zipi? Hasara ni moja hivi. Usipohudhuria mikutano kama hii, hautoweza kujifunza vitu kama hivi. Yamkini hujafika katika mkutano huu. Amekwambia mheshimiwa diwani, wameweka mikakati hatari, mikakati ya kutokomeza hii janga la utoro shuleni, janga la watoto kuwa wezi, watoto kuwa majambazi, watoto kushinda katika vijiwe pasipokuwa na sababu, watoto kupata mimba majumbani. Hasara ni wewe mzazi, hauwasimamii watoto.
Ndio. Tu wananchi wote wa kata hii ya Njisi tushirikiana kwa pamoja ili tuone sasa wapi, na kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Lazima Njisi tuibadili iwe Ulaya ndogo, na tunaweza kuifanya hivyo.
Thank you. Amekwambia mheshimiwa diwani, mambo haya yanawezekana kuibadili Njisi na kuwa wilaya ndogo. Na si wilaya ndogo tu, ni wilaya kubwa. Hapa pamenoga. Usitoke katika runinga yako, hii ni Kasumulu TV moja kwa moja. Akisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata na matukio haya. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare ili kuwataarifu ndugu na majamaa ya kwamba Kasumulu mambo ni ng'ari ng'ari, mambo ni waka waka. Tumekuja kwa vingine kwa kasi ya 7G